Kuna mjadala mkubwa unaendelea, mrefu, mjadala mpana. Mjadala huu umefika mahali umewachanganya Watanzania. Watu hawajui wamwamini nani. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mimi nataka niwahakikishie hakuna namna, na nawasihi msiamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekula kiapo eti atafanya jambo ambalo halina maslahi na nchi yake. Haiwezi kutokea. Kama rais tangu amechukua usukani amefanya yote haya aliyoyafanya, kwa nini akaenda akauze bandari? Kwa sababu ipi? Ili apate nini? Ili iweje? Na ukisikiliza huu mjadala, usikilizeni kwa makini, na mmeshausikiliza wote, tunaotetea, wanaopinga, wanaokosoa, hakuna anayesema kwamba kusiwe na uwekezaji, hata mmoja. Wote wanakubali kwamba kuna haja ya kuwekeza, na lengo ni moja tu, kuongeza ufanisi na kuongeza mapato. Serikali imesema hivi, tunakwenda kufanya kazi hii kwa nia njema ya kuongeza ufanisi, kuongeza mapato, ili tuweze kufanya shughuli nyingi zaidi za maendeleo. Wamejitokeza watu, wameanza kuhoji. Wako wanaohoji kwa nia njema ya uzalendo, wapo. Hatuwezi kusema kwamba kila anayehoji ana nia mbaya. Wako wanaopitia mkataba, wametoa ushauri mzuri. Serikali imesema hivi, itapokea kila ushauri utakaotolewa. Chama cha Mapinduzi kimesema chama chetu na serikali isikilize maoni na ushauri wa wananchi. Kwa hiyo serikali inasikiliza ushauri, inasikiliza maoni, inasikiliza hoja zinazotolewa na inasikiliza vile vile hofu zinazotolewa. Haya yote yatafanyiwa kazi. Haiwezekani rais akapuuza yote haya. Na mmemwona rais tangu mjadala umeanza amekaa kimya. Katika vita, kamanda mzuri wa vita sio yule ambaye vita vinapochacha anabadilisha mbinu, anabadilisha mikakati. Hali ikiwa mbaya zaidi anabadilisha tena mbinu, anabadilisha mkakati. Kamanda mzuri ni yule anayetulia. Nahodha mzuri wa chombo anapokumbana na mawimbi sio anayebabaika na kupindisha pindisha chombo, ni yule anayetulia akaangalia hali ya mawimbi ili ajue namna atakavyokabiliana nayo. Kiongozi mzuri panapotokea mambo ambayo kuna ubishi na mabishano na hoja mbalimbali, sio yule anayejaribu kujibu kila hoja inayosemwa. Kiongozi mzuri ni yule aliyetulia, na anachofanya rais ni kuwa mtulivu, kusikiliza kila hoja, kuchambua kila hoja, kutathmini kila hoja, ili muda utakapofika tupate uwekezaji ulio bora zaidi kwa manufaa ya Watanzania.